Sasa miongoni mwa jitihada ambazo tumejaribu kuzifanya sasa ni kujaribu kuongeza uwezo wa mtambo. Huu mtambo mpaka mwaka jana mwanzoni ulikuwa na uwezo wa kutibu maji lita milioni 30 kwa siku. Lakini kipindi hicho mahitaji yalikuwa yashafika lita milioni 35 kabla hatujaongezewa miji mingine ya kuongeza maji. Kwa hiyo tulifanya jitihada hapo nyuma tukauanzisha mradi. Huu mradi kama mnavyofahamu waheshimiwa, amesema ni mradi wa hati fungani.
Hati fungani ambayo iko sokoni hivi sasa, tunatarajia kuanzia mwezi wa 4 tutaanza kutekeleza miradi mingine ambayo inaungana na huu mradi uliopo hivi sasa, kukamilisha mradi wote kamili, kuweza kufika lita milioni 60 na kufikia wananchi karibu wote wa Tanga, 100% watu wawe wanapata maji katika mji wa Tanga, Pangani, Muheza na Mkinga.
Kama kamati tuchukue fursa hii kutoa rai kwa taasisi hasa mamlaka za maji ambazo pia tunazisimamia, waige mfano wa ubunifu wa miradi ya maji. Serikali ina vipaumbele vingi, fedha ni kidogo, rasilimali fedha ni kidogo. Kwa hiyo ubunifu kama uliofanyika na Tanga UWASA ni ubunifu mzuri, na tushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwapa sapoti kubwa, na ubunifu unaofanyika na Tanga UWASA umepata backup kubwa kutoka serikalini. Kwa hiyo kama kamati kwa kweli tumeridhika na tumejiridhisha kwamba mradi huu umetekelezwa kwa kiasi ambacho kinatia amani.